Waswahili wanasema hasidi hana sababu. Kazi yake ni kuchongoa. Mtu mlafi hata akija kwa boma yako, umpatie mtoto yako msichana, atasema ongeza mama. Na ndio hao watu wenye hawatosheki hata kidogo. Leo anasema hii, kesho anasema hii, ni kukosoa na kutafuta makosa peke yake. Lakini nyinyi wananchi mnasikiza radio, mnaangalia runinga, mumeona rais amekuwa bunge tarehe 20 mwezi huu unakwisha leo, na alizungumzia ndoto yake, mipango yake na mipango ya serikali kubadilisha Kenya kutoka nchi inaitwa third world developing country to a developed country, first world. Na hiyo highway ndio tuko sasa. Na hiyo kazi sio rais peke yake, ni sisi zote. Kila mtu lazima achangie. Niliona rafiki yetu ule mtu ya shares akizungumza maneno, akizungumza, nikaona rafiki yangu Muturi anachapa kijana ngumi na mateke. Kura haitafutwi hivyo. Kura ni kutongoza watu. Hata nyinyi vijana, ukipenda msichana yangu ukitaka kumuoa, ukienda na ngumi na mateke hutapata. Lazima uende na lugha safi, umtongoze, useme hata kama huna kitu, mwambie ukifika tu kwangu na kununulia ndege na huna kitu. People live on hope. Huna gari, hata huna pikipiki, mwambie meli iko Mombasa yangu. Eh? Na mnakubaliana mnaenda, si ndio? Hapa Kenya tuko na watu ambao wanafikiri kama si wao hakuna Kenya. Kama kiongozi hatoki kwao hakuna kiongozi. Hao ndio wanataka kuvunja nchi yetu. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya matusi. Huwa tunawauliza, wewe ndugu zenu, unajua tunabishana. Na hii uongozi lazima watu wabishane. Hata Biblia inasema kura ndio huamua uongozi. Lakini ukiwauliza mnataka kufanyia nini Kenya, wanakuambia Kasongo. Mnataka kufanyia nini one term? Mnafanya nini Ruto must go? Hiyo ni sera? Hiyo si sera, hiyo ni matusi na mambo ambayo haina maana. Na wakati Mzee Moi alikuwa president, kulikuwa na mzee mmoja kutoka huko Central anaitwa Matiba. Alikuwa kila siku akiingia bunge, kwa sababu nilikuweko, anapiga meza mara tatu, anasema Moi must go, alafu anatoka. Siku moja Jaramogi Oginga Odinga akamuuliza, wewe umekuwa unasema Moi must go, ameenda, si ndio huyu bado huyu rais wetu? So wacha hiyo mambo. So tuhakikishe mambo inaenda sawa sawa.
Hapa kuna watu wa Arsenali.
Arsenal inacheza leo na nawatakia ushindi, kwa sababu mimi ni Aaron, ni wana Arsenali. Watu wa Man U mko na shida, shida kubwa. Leo Arsenali tunacheza na ushindi ni wetu. Cherorot, wewe ni timu gani? Wewe ni? Oh, wewe ni Arsenali. Na Hillary? Very good. Hata Rais Ruto ni wa Arsenali. Hayati Raila Odinga ni wa Arsenali. Sasa sisi tunasukuma gurudumu ya timu yetu.
Unajua kikwetu, Mheshimiwa Spika, tuko na msemo ambao unasema kanyaga pahali yule alifaulu alikanyaga. Yaani kanyaga pahali vile rais alikuwa anazunguka, hata wewe zunguka na utembee hapa. Na unaona Mwenyezi Mungu anazidi kupanga. Mambo inazidi kukaa mzuri. Maadui wako wanagawanyika peke yake. Kuna mwingine alikuwa ameleta mdomo kubwa na kuchokoza. Kila siku anaongea mambo ya Wetang'ula, anafikiri siasa ni rahisi. Juzi ameangushwa Malaba, hajaongea mpaka saa hii. Kuna ule mdomo mkubwa ule kutoka Trans Nzoia, ile natembea. Kazi yake ilikuwa tu akiamka Wetang'ula, Wetang'ula. Na ni mtu mwizi sugu anajulikana. Alifika Trans Nzoia na safari boot peke yake. Saa hii amenunua mashamba yote huko.
Akiamka Weta, Weta, Weta. Juzi wewe umekanyaga Malava siku mbili, aliona kivumbi. Hajaamuka kwa usingizi mpaka saa hii. Bado haamini kile iliendelea. Na tunawaambia mambo bado. Hata hiyo Trans Nzoia, yeye ni one term, hakuna kitu kingine anatuambia. Tuko na familia pia sisi kule na marafiki. Tutawaambia wale wanatupangia mazuri tunakaa nao, wale wanatupangia mabaya tunawachorea hata sisi. Ama namna gani? Si siasa ni namna hiyo. Ukiona hii watu ya opposition, speaker, hata mimi nimeshangaa. For the first time we have the most useless opposition in the history of the Republic of Kenya. Hata wewe umewahi kuwa opposition, but when you are in opposition you used to sell a credible message. You used to behave like an alternative government. Unakosoa serikali lakini kwa njia ya akili. Hao wa sasa kama vile wananchi wao wanaambia rais siku hizi hata akili kweli hawana vile inasemekana. Sababu mtu ukiangalia mtu anajipiga kifua anasema oh, sijui shika kona hii ama kona ile. Uchaguzi sasa imetokea. Chama yetu ya UDA imepata ushindi kila kona. Sio Banisa kule Northeastern, sio Malava Western, sio inaitwa nini ile ingine, Baringo, wapi, kila kona. Baka mimi ningewaambia wajipange pengine 2032, lakini hata 2032 Weta ameshajipanga na anapanga maneno, pengine mjaribu siku ingine. Na sidhani vile maneno inaenda, nyinyi mambo yenu imeharibika kabisa. Kwa hivyo mimi nafurahia. I want to tell the people of Kenya, thank you, because you showed that you prefer leaders who have solution to leaders who are just filled with gossip, hate, and nothing to develop our country. Thank you for speaking loud and clear that you prefer a leadership that is solution oriented rather than a divisive leader opposition, an opposition that has no agenda, whose duty is just to sow discord among the hearts of our people. I want to tell the people of Kenya, we will not let you down. To the leaders wale wanakuja bunge, speaker ako hapa kuwakaribisha, tushikane, tusongeshe gurudumu la taifa, tuhakikishe maisha ya wananchi wetu imesonga mbele vile inatakikana. Nitakuwa tu nimekosa sana speaker nisipofurahia hata mimi ile maneno ambayo iliendelea juzi. Unajua kuna watu walikuwa wamezunguka Kenya na maneno mingi. Tunawaambia tafadhalini, tulizeni. Hii Kenya ni kubwa. Wanaongea oh sijui nini. Tuliwaambia mtafute sera ya kuambia mwananchi. Mnazunguka na fitina ya one term na Kasongo. Sasa mmepatana na kiboko. Mimi nataka niwaambie mambo bado. Ile kiboko inawangojea hapa, mtarudi kulia kwa manyumba na mabibi yenu peke yake. Wakenya wataki hiyo mchezo yenu. Wakenya wataki siasa ya fitina na chuki. Unaona mwingine amekuwa akitupigia kifua anasema oh, hey, mlima mlima iko kwa mfuko yangu. Juzi kura imepatikana kwa constituency moja peke yake. Amezunguka huko, ameingia mpaka kwa boma ya kila mtu anakamua ng'ombe akiomba kura. Lakini bado hakuna kitu alipata. Aliona vumbi. Sasa kama unatoa jasho kwa constituency moja wewe mzee, na siku ile itakuwa constituency zote, hiyo tumbo yako itaisha na hakuna kura utaona. Wananchi hawataki hii siasa ya fitina na chuki. Wakenya wanataka kushikana na tunataka mtu yoyote. Wewe ukiona hii watu ya opposition, speaker, hata mimi nimeshangaa. For the first time we have the most useless opposition in the history of the Republic of Kenya. Hata wewe umewahi kuwa opposition, but when you are in opposition you used to sell a credible message. You used to behave like an alternative government. Unakosoa serikali lakini kwa njia ya akili. Hao wa sasa kama vile wananchi wao wanaambia rais siku hizi hata akili kweli hawana vile inasemekana. Sababu mtu ukiangalia mtu anajipiga kifua anasema oh, sijui shika kona hii ama kona ile. Uchaguzi sasa imetokea. Chama yetu ya UDA imepata ushindi kila kona. Sio Banisa kule Northeastern, sio Malava Western, sio inaitwa nini ile ingine, Baringo, wapi, kila kona mpaka MCAs Turkana kule. Na unajua most times, speaker, you know this, ruling parties during midterm elections they normally fail because of the burdens of incumbents. Ukiona UDA inapata ushindi katikati ya term, wakati ule itatangazwa kwamba sasa ni uchaguzi ule main, na rais apige gari yake start, azunguke na aoneshane ile maendeleo amefanya, hawa wa upinzani Tutamalizana nao saa 12 asubuhi kama vile rais huwa anasema.
Before the president came in, tumekuwa tukiambiwa tu super highway ni Thika, watu wanatengeneza vitu inaenda kwao. The first president to look at Kenya in totality in terms of development is President William Ruto. That is why barabara inatoka Rironi kuja Mau Summit. Itatoka Mau Summit iende mpaka Eldoret Malaba. Itoke Mau Summit ikuje mpaka iende Isebania ya Kisii. Na zile zingine zote za Kenya mpaka Pwani, mpaka Eastern na Northeastern na hata Central hiyo. Rais amepea kipaumbele mwananchi wa kawaida. So we cannot afford to lose a serious president when we have had a stagnation for 60 years, doing things the same way and hoping for different results. Tunaishi kwa nchi ambayo watu wengine wamefikiria kuwa rais ni right yao. Sasa wamekuwa wakiungana juzi for the last 2 years, wakati rais anapanga kazi, mikakati ya kubadilisha hii uchumi, kubadilisha hii nchi, wamekuwa akituonyesha kila siku United Opposition. Juzi wananchi wa Kenya from across the country wakawapea jina yao, wakawaambia you are not united opposition because you have plan, you have no agenda, you have nothing to offer the people of Kenya. Wakaoshwa na kuitwa United Failures. Wali United Failures ama si United Failures? Na kuanzia saa hii ile safari tunachapa ni ya rais kuchaguliwa. 2032 Weta ukae kando kando, ukae ndani hapo ukaribie Aaron. Hii Aaron anajua maneno. Usione yeye ni mdogo hivi. Sisi tunafuata yeye, akimkana yeye hapo mbele suluhisho itapatikana. Kila siku kuja pale Kipkelion West, enda tembea Rift Valley hii, Kenya hii lazima ipate uongozi mahali.